Naam, karibu tena mtazamaji katika Jimbo TV. Ukiwa nami Bwana Bakari Mwakuzimu, hii leo katika kipindi chako cha Afya Bora nitaweza kuletea umuhimu wa tunda maarufu kama mtopetope, lakini hapa kwetu Kenya tunaliita tomoko. Tunda hili, mpenzi mtazamaji, linaaminika kwamba limetoka katika sehemu za Amerika Kusini na sehemu za West Indies ndiko ambako ni chimbuko hasa la mmea huu. Pia vile vile inasadikika kwamba mmea huu umeweza kukuzwa zaidi katika sehemu za Asia na Australia na zile sehemu ama nchi zingine za kitropiki. Hivyo basi mtazamaji, ungana nami hadi mwisho ili upate kufahamu mengi zaidi kuhusiana na umuhimu wa tunda hili la mtomoko ama maarufu mtopetope. Naam, kuna faida kede kede zipatikanazo katika zao hili la tomoko au kipenda mtopetope. Na kwa kimombo tunaliita zao hili custard apple. Na hivyo basi tunakudokezea faida chache tu kwa leo. Na faida ya kwanza, mtopetope au tomoko lina antioxidant kama vile vitamin C ambayo husaidia kupambana na magonjwa wakati wowote katika mwili wako. Pili, custard apple ama tomoko liko na madini ya potassium na magnesium ambayo hulinda mioyo yetu kutokana na magonjwa ya moyo. Na vile vile iko na vitamin A ambayo inaweka imara afya ya ngozi yako na nywele zako. Pia inasaidia kupoteza uzito kwa sababu ina kiwango cha chini cha mafuta na hayana cholesterol. Custard apples au tomoko husaidia kuzuia wanawake wajawazito kujifungua mapema ama tunasema premature labor. Inasaidia kujenga mfumo mzuri wa usagaji chakula, yani digestion, na pia vile vile msaada kwa walio na tatizo la kuhara na kuumwa na tumbo. Custard apple ni nzuri kwa afya bora ya ubongo, na pia tomoko halijaachwa nyuma kwa sababu husaidia kuendeleza ubongo na mfumo mzuri wa neva. Matumizi ya custard apple mara kwa mara pia hupunguza hatari ya kupoteza mimba wakati wa ujauzito na kupunguza kiwango cha maumivu wakati wa kujifungua. Pia husaidia mama anayetarajia kuzaa, expectant mother, kukabiliana na ugonjwa wa asubuhi, yani morning sickness, kupambana na kichefuchefu na kufadhaika kwa hisia. Custard apple ama tomoko pia tunasema kwamba matumizi ya mara kwa mara wakati wa ujauzito ni bora kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa. Ni mengi ya kuzungumziwa, lakini tunapohitimisha makala yetu ya leo, naomba kutoa ilani. Usitumie au kutafuna mbegu za tomoko kwa sababu ya viwango vya juu vya sumu. Zaidi ya hayo, usile matomoko mengi kupita kiasi, yatadhuru afya yako. Kwa haya na mengine mengi, mpenzi mtazamaji, usisahau kuungana nami tena katika kipindi kijacho cha Afya Bora. Na vile vile usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili upate mengi mazuri ambayo kwamba nitakuletea. Kumbuka ulikuwa nami hadi wakati mwingine, kwa heri.